Nakumbuka wiki 3 zilizopita ulikujaga nyumbani kunikopa, nami bila hiana nikakupatia. Nashangaa ukiniona njiani unanikimbia, uwe njiani unanikimbia. Kwani kosa langu ukipita maskani unanikandia. Oh, nieleze nijue, mwanangu usinizingue, pesa zangu nipatie. Kila unaponiona ndugu yangu unanikimbia. Oh,
Wasikia? Hivi unajua nimekusubiri kwa muda gani?
Ndio nimesubiri bro, kwa sababu nilikuwa na shughuli zingine kule nyumbani.
Hivi unajua ni biashara hii?
Hii biashara.
Hivi unajua watu wangapi wanasubiri mzigo hapa, wewe unasubiri tu pakiti moja tu inakuwa noma. Kuna washikaji mwanangu wanachukua mzigo bagi zima hata gunia.
Ah. Kwa sababu
Sasa sikia, sitaki kazi za kizembe. Ujue hii mwanangu si sembe hili. Kitu kitu dhahabu hichi mwanangu.
kweli
Oya mwanangu, zingatia kazi yako. Na sitaki lijirudie tena hili swala.
haiwezi tena kurudia tena.
Hizo pigo si mind bro. Utakuja zinguana.
Sitaki iwe hivyo. Nataka tufanye kazi.
Haina noma. Sasa sikia, mimi nakupa mzigo. Fanya kazi kwa uhakika.
Fanya makosa kwao, cha kwao chao, cha kwangu chao.
Ulikuja mwenyewe mwanangu kukopa, pesa zangu hutaki kunilipa. Ulikuja
Nakuuliza umetoka wapi?
Eh?
Nakuuliza umetoka wapi?
Sasa we, kwani we mwanamume ni wewe ama mwanamume ni mimi?
Sikiliza, hizi kesi za humu ndani zimenichosha. Zimenichosha kabisa. Leo kesi hii, kesho kesi hii. Sasa sikiliza, barua hii umeletewa hapa, shika barua yako.
Sasa hii barua gani? Talaka barua gani?
Nimekwambia sitaki hata kujua humu ndani kumeandikwa nini. Shika barua yako.
Anipe barua. Hai. Ni barua gani nimekuuliza hii?
Utasoma mwenyewe na utajua mwenyewe kilichoandikwa. Sina haja ya kujua, sawa?
Sawa.
Nakutakia wakati mwema.
Kwa mwenyekiti mtatuza madeni. Mimi nimekosa nini jamani? Ah. Nyangu huyu kanishtaki. Na yote haya ni makosa ya Mburushi. Ndio kafanya yule mdada, sijui ni Ryan wala anaitwa nani, kaenda kuongea ukweli. Sasa nasemaje? Kesho nafika kwa mtatuzi wa madeni. Na ili nitalimaliza mwenyewe. Kumbe ai Mburushi, ai Mburushi kenge. Ah. Ujamaa mpumbavu sana, ananifanya mimi naekewa makesi tu nisiyoyajua.
Baba, usiongee sana. Hizo kesi tena ziongea kwa mwenyekiti.
Ah, wewe naye kwenda bana.
Sawa?
Wewe una shobo kweli. Mke gani jamani tarumbeta?
changu, nipe changu, hata ukinuna naona kwa watu, nipe changu, nipe changu, nipe changu.
Usichukulie poa we mwanangu, nipe changu. We kama una shida na mimi na shida zangu. Usichukulie poa we mwanangu, nipe changu. We kama una shida na mimi na shida zangu. Kama ubaya, ubaya ubayani. We kama una shida mwanangu unishinde mimi. Sema kama ubaya, ubaya ubayani. We kama una shida mwanangu unishinde mimi.
Nadhani wote wamefika na malalamishi kwamba Bwana Kishete, Bwana Mchuya anakudai wewe, Bwana Mburushi anakudai wewe na Bwana Hussein anakudai wewe. Nadhani haya madai umeyasikia na kila mmoja amethibitisha, na wewe mwenyewe uko hapa. Kama kuna jambo lolote utapinga ama utakubali hoja ama maoni tofauti ama labda sivyo, Kishete mwenyewe utaelezea.
Hakuna. Hapo hakuna. Ah, bwana mwenyekiti, mimi labda tu nikwambie ukweli.
Naam. Aha, sema ukweli mbele ya watu wote.
Mimi hakuna hata neno moja ambalo nimesingiziwa.
Ya kweli?
Maneno yote ni ya ukweli.
Naam.
Kwamba Bwana Chuya ananidai.
Naam.
Lakini pia sitosahau Bwana Huseni na dadake wananidai.
Naam. Anakudai pia.
Kwa sababu nakumbuka huyu dada yake kipindi cha nyuma tulikuwa na mahusiano kabla nikae na mke wangu.
Eh. Naam. Naam.
Na sasa wakati huo nilishikwa na shida.
Naam.
Wenyewe sijui yupo huyu.
Nani?
Ah.
Kulikoni tena?
Sawa, sasa mbona samahani?
Kitu gani tena?
Ah, matatizo. Unajua kama walivyosema Ukikaa na stima usikose generator. Leo sasa naona ndo maana ya generator inataka kunisaidia. Hapa ninavyokuambia mke wangu ana matatizo. Anahitaji pesa kwa ajili ya kumuuguza mamake na sina hata shilingi. Nahitaji kiasi cha shilingi 40,000.
Nakwambia upeleke kwa muuguze mkweo. Mkwe wako yeye hapo ukamuuguze.
Sasa si unanisaidia wewe, si mchepuko wangu. Kwa hiyo shida zangu ni zako na zako ni zangu.
Eti shilingi ngapi?
40,000 tu. Ukinisaidia hapo nitakuwa nashukuru.
40. Subiri hapo hapo. Usiingie ndani.
Kisha alikuwa upande wako kuna matatizo. Matatizo nilatatua, lakini hakujua hizo pesa labda nilichukua wapi, lakini kiukweli nilichukua kwa huyu dada.
Umezitoa wapi? Naam.
Stori za nini baba? Toa hela bana.
Mwache elezee.
Sasa na nikisema bwana Mburushi, mchepuko wangu ana mimba huyo. Sasa yeye anataka kuyamwaga yote maneno kwa mke wangu kwamba yeye ana mimba, sijui ana nini. Jamani, kuwa na mchepuko kibonge ni shida. Huyo ameyeya. Hii Kishente
Kishente. Hii mimba aliyosikia hapa ni ya panya ya kwako?
ya panya au ya kwangu? Sasa hilo swali Mburushi ama ndo unanijibu hivyo?
Ndo nauliza swali hivyo, ni ya panya ya kwako?
Wewe unajua wewe rafiki yangu.
Hujajibu swali. Hii mimba ya panya ya kwako? Ndio mimi nasikia kila kitu hapa.
Mimba kama Wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Nauliza tena, hii mimba ya panya ya kwako?
Ya kwangu baba.
Mimba ya kwako.
Ya
Yule kwani umjui wewe?
namjua.
Wewe si umeoa wewe?
Lakini baba sasa si mambo ya kiume unagandisha ndugu yangu. Gandisha haya mambo kidogo.
Kwa mimi naagandua mimi naagandua. Mimi hapa naagandua. Sasa sikiliza. Mimi hapa ninarekodi kila kitu. Kila kitu.
Kwa simu yako?
Kwa rekodi yangu.
Oh.
Nakwambia nina rekodi, sijaweka kwa simu. Sasa sikiliza. Cha kwanza yaenda direct overtime kwa mkeo.
We, sikia we. Yaani kama unataka tuvunje urafiki kuanzia leo kuendelea, ni haya maneno uliyoona hapa na kuyasikia uyapeleke kwa mke wangu. Ninavyokuambia hatujuani, tunavunja undugu.
Ha?
Kwa sababu kama unasema maneno utapeleka kwa mke wangu, hiyo ni hatari, unaweza kunivunjia hata ndoa yangu.
Hiyo lazima. Kumbe wajijua una ndoa. Sasa nikapata vijenjenjenje kiasi nitanyamaza.
Vinjenjenjenje vipi, unataka nini?
40,000.
Yaani kwa siri hii 40,000 ya macho kuona hiyo ama ya kazi gani?
Leta 50 basi.
Si unapanda huko bana, mimi siwezi kupa pesa bana.
Utanipa unipi? Utanipa unipi?
Kupa nini?
Utanipa ile unipi? Leta 60, shapanda hiyo. Kwa sababu wewe hauna heshima.
Basi nimekubali, maana utaenda hivyo mpaka ufikie 100,000 ndugu yangu.
Sasa ndio utanipa.
Sasa nitakupa bana.
Nipe.
Kwa hiyo mwenyekiti ni hivyo. Bwana Hussein anandai, Bwana Chui anandai na Bwana Mburushi anandai.
Na Mburushi pia anakudai. Okay, sasa madeni Bwana Kishete nitakupa muda wa ujipange ulipe hela zote. Sasa tulipe mmoja, uwalipe wote.
Kweli mwenyekiti.
Mpaka wiki mbili zijazo.
Malipo.
Huo umewalipa wote hao.
Kweli mwenyekiti.
Nimekupa mpaka
Wiki mbili zilizopita.
Wiki ngapi?
zijazo.
Zijazo, wiki mbili zijazo.
Ngapi?
Uhakikishe.
Sawa bwana, lakini bwana madeni yote yamenikalia mimi.
Sio ndo likopa.
Na sababu madeni ni yako.
Ukome.
Dawa deni kulipa baba.
Hakuna mtu anakufuata na pesa zake nyumbani kwako kukupa.
Umeumbuka baba we.
Sawa, mimi nimewaelewa.
Sema nakumbuka wiki 3 zilizopita ulikujaga nyumbani kunikopa, nami bila hiana nikakupatia. Nashangaa ukiniona njiani unanikimbia. Uwe njiani.
Najua nilaumu sahihi kwa vile nakuweka sana, ila usijali, bosi wangu atakuja soon.
Paka sasa hivi wapi? Uliza paka sasa hivi wapi? Hivi unajua kuwa sina muda wa kupoteza. Mimi ni mtu na biashara zangu na kazi muhimu za kufanya paka sasa hivi.
Najua kweli ni mtu amehangaika, lakini bosi wangu pia yahangaika hivyo hivyo.
Kwanza siwezi bishana na wewe karagosi. Mpigie bosi wako sasa.
Acha nipigie njue.
Hata ukinuna naona poa tu, nipe changu, nipe changu, nipe changu. Hata ukivimba naona poa tu, nipe changu, nipe changu, boss, nipe changu.
Mteja unayempigia hawezi kujibu simu yako kwa sasa.
Ashiki. Ashiki paka sasa hivi. Ashiki.
Tulia, bosi wangu ni mtu amehangaika sahihi. Ashavuka sasa yuko likoni.
This is business, my friend. We don't joke with business. We are only here for money. Tunataka pesa.
Pesa peke yake ndio inaniweka hapa mimi.
Najua bosi wangu, ila tulia atakuja bosi.
Mzigo uko wapi mpaka sasa hivi? Bosi wako yuko wapi nakuuliza wewe? Sina muda wa kupoteza na utulie. Tulia.
Kuja mwenyewe kukopa pesa zangu hutaki kunilipa. Nipe changu mwanangu, nipe changu, nipe changu na kudai mwanangu, nipe changu mwanangu, nipe changu, nipe changu na kudai pesa zangu.
Ah, alo we, nipe changu.
Hata ukinuna naona poa tu, nipe changu, nipe changu.
Burushi.
Ah.
Unajua nimekusubiri muda gani hapa?
12 hours ago. Zamani sana.
12. 12 ndio kusemaje? Hata isiwe shida. Unaweza kuniambia ulikuwa wapi muda wote?
Ndio boss. Mkutanoni. Ule mkutanoni mwenyekiti leo alikuwa na shida sana. Kesi nyingi, kesi.
Sasa unaweza kuniambia mkutano na kazi yangu ni gani kazi muhimu?
Zako.
Vizuri sana. Mbona uliamua kunifanyia hivi?
Samahani boss. Samahani sana. Na hii itajirudia kwa sababu mimi mwenyewe pia nitakuwa natoroka ile mkutano. Sasa boss, mizigo yako mizito. Kwanza ule aje.
Ndio. Mambo na mizigo kuwa mizito, hiyo haikuhusu. Kazi yako ni kukutuma mzigo na kuchukua kupeleka sehemu iliyohusika. Sawa? Haya, potea.
Nipe changu, hata ukinuna naona poa tu, nipe changu, nipe changu, nipe changu.
Usichukulie poa we mwanangu, nipe changu. We kama una shida na mimi na shida zangu. Usichukulie poa we mwanangu, nipe changu. We kama una shida na mimi na shida.
Sasa hizi
Nzuri.
yaani nashukuru sana nilipokuona hapa. Kikubwa chenye kwa nataka kukuambia ama kusema ni kukuomba msamaha tu kwa yale yote nilokufanyia ama labda nimekutendea.
Msamaha tena? Unajua msamaha wewe?
Sasa dadangu, kama nisingejua ningekuja nikakuomba msamaha.
Yaani msamaha. Ah, makubwa. Ungejua msamaha au busara wewe ungekuwa na tabia za kuiba wanaume za watu kweli?
Waumiza watu? Mume upi nilokuibia dadangu?
Hilo nalo neno. Waniomba yani msamaha kwa yani vipi mbona umekuja kuniomba msamaha?
Nakuomba msamaha kwa zile pesa na ambazo ulimpatia mume wangu. Kiukweli zilitusaidia.
Zimewasaidia. Zimewasaidia ama zimekusaidia?
Siwezi sema zimenisaidia kwa sababu tuko wote. Na chake ni cha kwangu, changu ni cha kwake, hivyo hivyo.
Okay, ni sawa. Nimekusikia, nimekuelewa. Kwa hiyo wewe mwenyewe pia mtaa nishakuachia kama waume nini pesa. Mimi kwangu si shida.
Sasa dadangu, au maneno mengine umealeta wewe. Mimi ninachofuata kwako tu ni kuomba msamaha. Kama umenisamehe au la.
Samani. Sina muda mchafu.
Usichukulie poa we mwanangu, nipe changu. We kama una shida na mimi na shida zangu. Usichukulie poa we mwanangu, nipe changu. We kama una shida na mimi na shida zangu. Kama ubaya, ubaya ubayani. We kama una shida mwanangu unishinde mimi. Sema kama ubaya, ubaya ubayani. We kama una shida mwanangu unishinde mimi. Okay. Amini kwamba hii sauti ya Dogo Dully. Nikiwa na Kingi Masauti. Sema nakumbuka wiki tatu zilizopita ulikujaga nyumbani kunikopa, nami bila hiana nikakupatia. Nashangaa ukiniona njiani unanikimbia, uwe njiani unanikimbia. Kwani lipi kosa langu nilokukosea?
Kwani lipi kosa langu nilokukosea?
Ukipita maskani unanikandia.
Ukipita maskani unanikandia,
Oh, nieleze nijue, mwanangu usinizingue, pesa zangu nipatie. Kila unaponiona ndugu yangu unanikimbia.
kila unaponiona ndugu yangu unanikimbia,
Oh, we kila unaponiona ndugu yangu unanikimbia.
kila unaponiona ndugu yangu unanikimbia.
Oh, unanana.
Hata ukinuna naona poa tu, nipe changu, nipe changu, nipe changu. Hata ukivimba naona poa tu,
Tambua mdaku, burushu mdaku, acha udaku, acha udaku. Uonewa. Sasa ona. Yes boss.
Mburushi.
Naam.
Kazi yako nikupewa mzigo niletee ama nikuchunguze ndani mna nini?
Ni mzito, ni mzito.
Is this my cargo?
Yes.
What are you doing?
How do you do too?
Unafanya nini mzigo wangu?
Oh.
Burushi.
Nijua.
Nipe changu na kudai mwanangu, nipe changu mwanangu